Okay, twende kwenye mada yetu kubwa ya leo ambayo tumeweka mezani. Mada yetu ya leo mimi niliona tu discuss kwamba vipi ni sahihi mwanaume au mvulana kuoa wakati bado yupo nyumbani kwao. Hilo ni sahihi au atoke kwanza akajipate akiwa kwenye nyumba yake au kwenye kupanga kwake? Hivi wewe unalionaje hilo swala Bwana Chimwaga? Hivi ni sahihi kwenda kumleta mwanamke, kwenda kumleta bibi harusi wakati mama yako na baba yako upo naye ndani nyumbani kwenu? Unamaanisha ni sehemu ambayo tuachane na zile nyumba ambazo baba na mama amefariki, mmeachiwa nyumba. No, tunamaanisha ile nyumba ambayo we mwenyewe ulizaliwa mule au makazi yenu makuu yako mule, mzee ndo alikuwa ameanzisha ule mji, wewe ukaenda kuoa ukamwongeza mke wako chumba chako wewe ulichokuwa unalala wewe, alafu then mama yako baba yako ipo mumo. Hilo ndio ninalomaanisha. So kwa maana maanisha labda chumba umeenda kuoa wewe ndio umenunua nyumba umeweta wakwe zako, no, simaanishi hivyo. Namaanisha yule mtu ambaye yupo kwao, sio kwake, kwao, kwa baba yake na mama yake. Hilo ndio tuna discuss leo jamani. So Bwana Chimwaga, limekaje kwa upande wako?
Binafsi mimi naona hii haiko sawa, haiko sawa, haiko sawa.
Why?
Kijana, imefikia hatua sasa unachukua maamuzi kwa ajili ya kwenda kumpata mwenza, wewe tena hustahili kufunga ndoa, bado unaishi wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Ikishafikia wakati sasa, kwanza mwanaume, ikifikia wakati umeshabarehe miaka 18,
Yes.
sasa labda umefikisha miaka 20, tayari wewe tena hupaswi kukaa nyumbani kabisa, kwa sababu kitendo cha wewe kukaa nyumbani tafsiri yake kwamba bado hujakuwa, yaani bado mdogo, si kwa umbo ila kwa akili bado mdogo.
Ndiyo. Bado mdogo.
Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kuliunga mkono hilo, yaani mwanaume mpaka inafikia hatua ya kufikiria kupata mke tena wa kufunga naye ndoa, mke wa mwili mmoja, bado unaishi nyumbani kwenu, yaani hiyo bado unakuwa hujakuwa kisaikolojia. Mwanaume halisi aliyobarehe tayari miaka 18 anapaswa awe nje na nyumbani kwake, aidha akapange, sawa bwana, au akajenge.
Au akajenge au
Kama ana uwezo wa kujenga, basi akajenge, ajitegemee yeye kama yeye na mke wake na familia yake. Lakini sio unafikia hatua ya kupata mwenza bado uko nyumbani, watu wanatoa barua, wanatoa mahali, vitu vyote vinafanyika, wewe uko nyumbani kwenu. Yaani hiyo kwa mwanaume lijari, kwa mwanaume aliyotimia akili zake ziwe sawa, yani ziko sawa, aliyotimia malezi ya baba na mama, hawezi kufanya kitu kama hicho,
Sio sahihi.
sio sahihi. Umefikia hatua ya kuoa, hama nyumbani, kapange na mke wako, sawa bwana.
Hapo hapo Bwana Chimwaga, ni kitu gani ambacho wewe unakiona kinasababisha kwa nini asiwe akiwa yupo katika nyumbani akiwa nyumbani kwao? Labda
Yaani mimi nasema kwamba
shida kubwa ni kwa sababu ya ataonekana ni bado akili zake hazijakomaa, au shida kubwa kwamba ataleta conflict pale kati ya mama mkwe na yule msichana ambaye anamleta.
ujue mama mkwe akipata heshima kutoka kwa mwanaye wa kiume, kamletea mkwewe pale nyumbani, mke mwana kamletea pale nyumbani.
Mkwewe kamwana.
Tambua hakuna mzazi Mimi kuna kipindi fulani nilishasema kwamba hakuna mzazi anayekubali mtoto wake wa kiume anyanyasike.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Nazungumzia upande wa mama.
Yes.
Wakina baba hawanaga time na watoto wa kiume muda wote, yani wao hawana time.
Mm.
Sawa?
Mm.
Na wakina mama nao pia hawana time kwa watoto wa kike.
Ndio.
Sijui kama kuna mtoto wa kike ambaye anaolewa afu yuko nyumbani afu akamchukua mume wake akaishi naye pale ukweni nyumbani. Hiyo ni mara chache sana.
Wapo.
Hapana.
Mimi nakwambia nimewaona.
Yaani mwanamke kaolewa nyumbani kwao pale na kabaki pale pale, kamchukua
Na mwanaume yuko pale pale. Tena hiyo mada nitarudi nayo wiki ijayo. Ni serious kabisa, yupo. Tena mimi ndugu yangu kabisa.
mwanaume
Yaani so, yani mwanaume yule mwanaume anaenda kuishi ukweni kwa mke wake. Ina maana anaenda kuishi nyumbani kwa baba mkwe wake.
do
Umeelewa? Baba, nimeachishwa kazi, maisha yangu sielewi. Baba, nimeachishwa kazi, maisha yangu sio nini? Sielewi. Yule jamaa, kwa hiyo baba mkwe naye kwa sababu ndoa analinda ndoa ya mwanae na wa kike.
wa kike, mwanao wa kike anaye
Yes. Basi mwanangu njooni hapa mjifanye nini? Mjishikishe. Ukiangalia bwana nani mzee pengine ana vichenji watu wanasema. Ana nyumba ya mabanda uani, unaona mwenyewe nyumba yako. Anakupeni nini mkakaeni pale? Mfiche aibu kwa sababu bwana yule kazi hana. Umeelewa eh? Unaona? Kwa hiyo anabidi kumstiri mtoto wake kwa nini? Mtoto wake wa kike.
Lakini sio
Mwisho wa siku yule mwanamume anakwenda pale kumbe kwa nia ya umalio. Umeelewa eh?
umario
Umalio, yani kashaenda kukaa kwa babake mkwe, ina maana pale tashaita kwa babake mkwe na anajua kabisa mwana baba yake hawezi kukubali azalilike. Unaona? Lazima atamfichia madhaifu yake nani? Mwanae wa kike. Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo hilo swala lipo. Na mimi ndugu zangu kabisa nimeshawahi kumuona anaishi mume wake anaishi na mume wake ndani. Kitu ambacho nakijua kabisa nakiona kipo hivi. Yes.
No, bana, hiyo ni kali sana. Kwa hiyo kumbe sio watoto wa kiume tu kuwaleta kuwa
Mpaka wanawake wanachukua mabwana zao huko wanawaleta nyumbani kwa wazazi wao hapo.
hiyo ni nuksi hiyo, mikosi hiyo.
Nuksi mikosi. Yaani ukiona mwanamke paka unamchukua bwana yako, mumeo, eti yo mwanaume anakuambia mimi nimeachishwa kazi au sasa hivi sielewi maisha yangu. Unaona? Bora uombe mtaji. Baba tusaidie mtaji. So upewe hifadhi. Baba tunaomba mtaji tufanye kazi. Wewe shida yako kazi huna, maisha yako hayaeleweki. Omba mtaji lakini usiombe hifadhi ukalelewe nyumbani kwa baba mkwe, chai asubuhi baba mkwe, kwa sababu ushaona pale nyumbani kuna nini? Kuna kipato. Mara nyingi sana wanakimbiliaga watu kama hao sehemu ambazo zenye kipato. Hawezi nyumba za kijijini wakakimbilia, sidhani kama wanafanyaga hivyo. Sehemu ambazo unaona hapa kuna mafuta mafuta wanafanyaga vitu kama hivyo.
Kuna umate umate.
Kuna umate umate. Ndio mara nyingi sana naonaga wanaume wa design hii wanafanyaga hivi. Twende mimi mke wangu maile sielewi kazini imesimamishwa, sielewi tuna watoto watatu wanatuangalia hivi na hivi. Unakuta mwanamke anakaa na mke wake na mume wake chumba cha uani. Aibu.
Aibu kubwa.
Aibu kubwa mtoto wa kiume kwenda kukaa.
Kiukweli ni aibu kubwa.
Aibu kubwa.
Aibu kubwa sana.
Mwanaume kwenda kukaa kwa baba mkwe wako eti kisa oh maisha yangu sasa hivi baba yangu siyaelewi. Oh, kwani usiende kukaa kwenu? Eh?
Sasa kwao kule si aibu nako?
Au baba yako kafa wewe. Tuachane na hayo. Maana hiyo Juma tumeweka bench,
Hiyo Jumapili ijayo hiyo. Tumeweka private hiyo. Hiyo itakuja.
tutarudia tena wiki ijayo tutadiscuss habari hizo, habari hii tuliotoka kuongelea hapa.
Wanaume ambao wanaenda kuishi ukweni ni aibu.
Yes.
Hiyo tutaizungumzia hiyo.
Kwa hiyo Bwana Chimwaga ni habari ya mwanamme kwenda kuishi upande wa mwanaume kuoa ukiwa uko nyumbani.
Akiwa nyumbani.
Pia na wewe ni aibu. Yaani usijione nawe uko sahihi. Aibu kwa sababu haiwezekani leo hii unaenda kuoa ni starehe, kuoa ni starehe pia. Si ndio hivyo eh? Wewe leo hii unatoka unatembea, mke wako anatembea na kanga. Hivi utamweka kwenye mazingira gani mkeo? Kujibana bana au atakuwa anafanya vipi? Kwa sababu end of
Kwanza tu labda nisikilize kitu kimoja. Ujue raha ya wanandoa Ni kujiachia.
Sasa
Sasa unajiachiaje wakati upo ukweni? Yaani mume wako amekuoa, amekupeleka nyumbani kwao.
mm. Mm. Mm.
Kuna baba yake, kuna mama yake, kuna mdogo wake, kuna si nani, sometimes kuna familia kubwa tu, kuna shangazi wako hapo kwenye hilo nyumba.
Yes, wageni wote wanafikia hapo.
Lakini na wewe pia umeoa huko, umemleta mkeo pale.
Mm. Mm.
Hivi unamtengenezea mazingira gani mke wako?
Ndio.
Kwa sababu mkeo atashindwa kupata yale mapenzi.
Mm. Ndio.
Kuna mapenzi ni lazima umuoneshe mkeo, na mkeo lazima akuoneshe mapenzi.
Kabisa.
Sasa mtaonesha wapi?
Kabisa.
Unaishi ukweni?
Huwezi. Huwezi.
Hiyo ni changamoto kubwa. Sasa kwa mfano,
Mm.
asubuhi kwenye kuoga, nyumba zingine bana zina vyoo viwili tu.
Mm. Mm.
Huku kuna bafu, huku kuna choo.
Mm. Mm. Mm.
Mwanamke sasa ndo umeshaolewa, umepelekwa pale nyumbani na maisha pale yanaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Asubuhi baba yako mkwe sasa anatoka chumbani kwake anaenda kuoga bafuni.
Mm. Mm. Mm.
Sio kila nyumba ina vyoo master.
No.
70% ya maisha yetu sisi wa Tanzania, nyumba nyingi vyoo vyao ni wapi?
Mm.
Ni nje.
Ni nje vya jumuiya.
Haya, baba mkwe ameshika taulo lake, amevaa kiunoni na singlendi lake, anaenda chooni.
Mm.
Anaenda chooni pale, mara mkwe naye amefungua mlango, alikuwa anaoga, wanapishana hivi.
Aibu.
Mkweo ni kikanga, amevaa kikanga mpaka hapa.
Mm.
Haya, baba mkwe na taulo hivi, wanatazamana vipi?
Mm. Mm.
Wanatazamana vipi pale? Yaani mwisho wa siku, yani baba mkwe mwenye imani ndogo.
Mm. Mm.
Maana kuna baba zetu wengine, kuna wako wengine
Mm. Wanaume wengi wanakuwa na imani ndogo, tuseme ndio hivyo.
imani ndogo,
Sio baba mkwe, ni wanaume. Mwanaume hata ukimkuta kazeeka vipi, mwanaume imani yake ni ndogo sana, imani yake ndogo sana.
Imani yao ndogo sana.
Ina maana wewe hata ukiangalia mtoto wako ukimwachia mtoto wa kike unaweza ukamkuta salama bila kulawitiwa, lakini mara nyingi sana ukimwachia mtoto wako mtoto wa kiume, hata awe mzee hata awe vipi, unaweza kukuta kalawitiwa. Kwa nini? Tamaa ya mtoto wa kiume ni kubwa sana kuliko tamaa ya mtoto wa kike kimwili, inamaanisha. Umeelewa? Alafu bwana Chimwaga, kuna ile mtu umeolewa, upo ndani kwako, unatamani upike. Unajua mwanamke mwingine halikuwa ajui pengine, unaona, anashangaa kashaolewa, kashafika, yupo ukweni. Kiwangu mimi hali yangu, tukae kwanza hapa tu stay, afu tujipata ndio tunaenda. Mwanamke ana la kufanya, ndo kashafanya nini? Ndo
Ndo kashaolewa tena.
kashaolewa, anabidi akubaliane na hali.
Akubaliane na masharti hayo.
Kuna vile vinono vya kumpikia mme wako kipindi ambacho unaolewa mwanzoni mwanzoni. Utapika? Hauwezi kupika. Kuna mdogo wake mdogo, kuna mdogo wake mmeo, si kuna shangazi yako. Hivi unaweza kupika mchuzi mzito kweli hapo? Umpikie bwana?
Haiwezekani, haiwezekani.
Huwezi kupika mchuzi, huwezi kupika masotojo in short. Umeelewa? Kwa sababu nyumba ya familia lazima na wewe utafata yale yale. Ukipika sotojo tu, mwanamke huyu mchoyo anajificha, anapika kidogo, mchuzi umeganda, anaenda kuweka tu. Kwa hiyo wewe pia mwanaume unamjengea picha mbaya nani? Mkeo, si ndio hivyo?
Yes.
Kwa sababu mkeo
Kiufupi tu anamnyima uhuru.
unamnyima uhuru. Mkeo kwa tuonekana na tabia mbaya, mkeo kwa tuonekana ni mchoyo, mkeo kwa tuonekana hivi, mkeo kwa tuonekana hivi. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo mimi naona kwa upande wangu na mimi pia, kwa upande wangu na mimi pia haipendezi. Mtoto wa kiume ukijiona unataka kuoa, hama nyumbani kwako. Sio kuoa tu, hata kuishi na mwanamke. Kuna wengine hawahoi, waenda kuwachukua huko wanawake kama kuishi nao tu kama kimke na mume kabla hujamuoa. Pia sio nzuri. Ukijiona unaamua kuoa, ujue wewe ni dume la mbegu. Katafute maisha yako kimpango wako, kama baba yako alivyotafuta maisha yako. Je, baba yako angekuwa amekaa kwa bibi yako huko, leo ungejikuta kwa bibi yako na wewe mmezaliana kwa bibi yako huko. Ndio maana na yeye alipofikia hatua fulani baba yako alitafuta mji wake na nyinyi mkazaliwa. Kwa hiyo na wewe unapofikia makamu kwamba mimi sasa hivi nahitaji kuwa na mwenza wangu, hama hapo, jinyanyue hapo, nenda katafute maisha yako, uanzishe familia yako. Hilo mimi ndio kwangu ni sahihi. Au Bwana Chimwaga una jambo gani la kuongezea?
Safi sana. Mimi bwana sina cha kuongezea zaidi, na mimi napigilia msumari hapo hapo.
Mm. Mhm.
Yani Kwanza ni aibu. Yaani aibu kubwa, yaani haiwezekaniki.
Aibu. Mm. Mm.
Kwanza yani mke wako atakuwa kaolewa na familia, kila siku kupika wali kilo 5, kilo 4, kilo 3, lakini yeye angekuwa anaishi na wewe mko nyumbani kwenu, mchele kilo 1, nusu kilo, mnapanga maisha yenu, mnapanga hivi, mnapanga hivi, jinsi ya kuweka pesa.
Eti. Yes. Yeah. Mm. Mm.
Lakini hapo nakwambia hakuna cha kuweka pesa, hakuna cha malengo, hakuna si cha nini.
Mm.
Mwanaume akirudi nyumbani, mme wako tambua, akirudi na shilingi 20,000 yote inafanyaje?
Mm.
Inaisha.
Inaisha, ndio.
Kwa sababu pale kuna mama yake, kuna baba yake, na hauwezi kukubali mwanaume kumwona mama yake anakula maharage alafu nyinyi chumba huku sijui mmenunua chips. Huo ni uongo.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi ninachoshauri wanaume wenzangu ambao mnanitazama kwenye hiki kipindi cha mahusiano na ndoa, kwenye hizi studio za Wasamalia kupitia mtangazaji wetu, kiongozi wetu Kungwi Bi Fatma, na wasihi na washauri sana ambao mpo
Mm. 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 Kungwi hapa. Mm. Kwenye vijumba vya baba zenu na wake zenu.
kwenye mijengo ya baba zenu, mnawakarahisha wake zenu bila nyinyi kujua.
Mm.
Mimi naambieni ukweli, mkeo anaweza akawa anacheka na wewe, anakubali kufanya kila kitu pale nyumbani kwenu, lakini anafanya kwa sababu tu kuwaridhisha wazazi wako, hafanyi kukuridhisha wewe.
Kabisa. Mm. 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 Mm.
Hiyo hakuna. Bi Fatuma, mwanamke hafanyi kumridhisha mume wake pale nyumbani, anafanya kwa kuona au kwa kuogopa aibu, kwa kuficha aibu ya wakwe zao pale.
Mm. Mm. Ndio. Ndio ya familia.
Sasa mimi nakushauri, ukifikia hatua ya kuoa na kama tayari umeoa na unaishi nyumbani kwenu, hama, kapange, anza maisha yenu, mkapange maisha yenu ya familia, kununua kiwanja na nyinyi mjenge, mfanye hivi, mfanye hivi.
Mm. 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 Mm.
Mwanamke anatakiwa awe huru katika eneo lake, kati wewe na mume wake.
Mm.
Sasa
Hiyo pia itaepusha ugomvi.
ugomvi kati ya mkwe na mama mkwe,
Eh. Yaani asikwambie mtu mkwe, mimi mwanamke, wanawake tukaagi zizi moja. Sehemu yoyote, yani tunaambiwa mafahali wawili hawaishi
hawakai sehemu moja.
zizi moja, ni sehemu moja.
Mafahali wawili hawawezi kuishi zizi moja hata siku hii, watapigana kila wakati.
Hawaishi zizi moja. Moja. Na wanawake sisi hatuwezi kuishi. Kwa sababu wewe leo utanileta mimi kijola, mke wangu kijola. Hapo umeanzisha ukorofi hapo. Lazima ubebe vijola viwili. Hali yenyewe iko wapi? Yaani utachonifanyia mimi ukumbuke umfanyie na mamako. Umeelewa? Yaani utachonifanyia mimi lazima umfanyie mama, kwa sababu mama yako naye pia atajiona, yaani ukute mama wachache sana wasiokuwa na mahindi vitu vidogo vidogo, lakini mama waliokuwa wengi sio mama, kwa sababu mama pia ni mwanamke. Umeelewa? Kwa hiyo mwanamke naye ndio kama tunaposema wanawake sisi hatukagi zizi moja, tunapenda kuona na wivu, huyu mwanangu kashamteka, huyu mwanangu kashamloga, mwanangu zamani alikuwa analetea mimi sijui vitenge, siku hizi vinaisha kwa ameshasahau kwamba wewe ni nani mke wake kwa muda huo. Kwa hiyo ukitaka kumfanya kitu mke wako lazima umfanye nani? Na mamako.
Kwa mama yako.
Mama na mke. Wewe una hela kiasi gani? Utajikuta amuendelei, mnazidi kubaki hapo hapo, ugomvi ugomvi, havieleweki. Kwa hiyo mimi nachoona ndio hicho bwana nani.
Mimi kiukweli hii mada kwanza nikupongeze sana kwa kuliona hili la Watanzania.
Mm. Nashukuru, nashukuru.
Watanzania wengi, madada zetu, mama zetu wanateseka kwa kuolewa kwenda kukaa kwa wakwe.
Mm. Mm.
Kwa
Wengi mno.
hiyo sasa kwa hii mada
Tena mabodaboda mnaongoza. Samanini mabodaboda. Lakini mabodaboda mnaongoza sana kuwachukua wanawake zenu kuwapeleka kwa nani?
mabodaboda
Kwa mama zenu. Yaani mtu ushamiliki bodaboda unajua umeshamaliza maisha, wewe tena mimi mama naoa, mimi naoa, mimi naoa. Kisa una bodaboda, una chumba chako cha uani huko, umeachiwa kilikuwa zamani store, umerekebisha rekebisha mipaka rangi, uenda kumchukua kidada cha watu, kidada cha watu kina hamu ya ndoa, kinaenda pale. Wewe mwanamke mwenye hamu ya ndoa, uliza kabla hujafika. Kabla hujafika muulize huyo bwana, unanipeleka wapi? Au nimekosea?
Mbona kama una hasira na bodaboda?
No. Yaani hiyo ni kitu ambayo ipo.
Au
Bodaboda ndo mnaongoza. Mabodaboda mnaongoza kuwachukua wanawake kuwapeleka kwenye vyumba vya uani vya baba zenu na mama zenu. Banda lilikuwa la kuku, mnalirekebisha, unampeleka mwanamke wako.
Sasa kwa mfano sasa ndo tumefeli maisha.
Mwanamke eh?
Maisha yetu bado, lakini
Au umeoa ndo maisha yakakushinda kulipokuwepo?
maisha amenishinda, bora niende zangu nyumbani kidogo kupumzika, kujipanga tena afu hiyo pia nayo sio mbaya pia.
Ah, hiyo sasa hiyo ni accident.
Hiyo ni accident.
Hiyo ni accident. Ajali kazini.
Ajali kazini.
Ulikuwa umeonesha nia, ulikuwa haupo. Kuna wale viumbe hai. Chumba chake kashakichora chora, kashakibandika marastamani, kabandika maganda ya sigara chumbani. Unajua wale wasela? Yaani hapa hichi ndo chumba changu, hichi ndo chumba changu mdingi. Wale watu wanasubiri wazazi wao wafe wamiliki mjengo. Umeelewa? Yaani wanakuangalia mzazi wangu karibia anakufa bwana, mimi nikapangia nini? Mimi ndo baba mjengo, mimi ndo nini? Masisteri washaolewa mimi hapa. Acha akili finyu.
Ha?
Acha akili finyu mtoto wa kiume.
Kumbe wapo namna hiyo wanaombea baba zao wafe ili waweze kulisi mali.
Swala naombea yani akili zao ndo zishabe, baba anakufa. Baba yangu mimi atakufa, nyumba hii ya kwangu, mimi naondoka wapi? Wewe mtoto wa kiume wewe, acha tabia mbovu hii.
Bwana Bi Fatuma, da wase, umeongea neno hii neno zito. Alafu hii ni mada kubwa hii.
Wanakela, yaani sasa hivi kwenye majumba. Ukitaka ujue majumba gani kwanza ni Tandika, tembelea Tandika, Keko.
Keko.
Keko, Tandika.
Mpaka wapi kule sijui wapi Buza huko kwa Misi Buza, kwa Mparange huko.
Buza. Keko, Tandika, Buza. Kwa Mparange si mji mpya, naongea ile miji mikongwe.
Kumbe hivi kumbe kwa Mparange pale ndo mji mpya pale.
Yaani ile miji mpya, miji kama ni mpya mpya japokuwa jina lake wameliharibu wa Tanzania.
Ila huku kama Yombo Yombo huku Kilakala sijui Gongo la Mboto Mboto upande huku Bazibazi huku Tandika huku Mbagala Mbagala
We tembelea huko. Kama wewe mhesabu, yaani hesabu sensa ndo anakuja kufurahi.
kwenye sensa.
Haya, kaeni hapa. Huyu nani? Huyu mkwe wangu, mtoto wake huyu hapa. Mimi hapa babake. Yeye naye mwanamke kafika unazaa tu kwa.
Kwani
Yaani mtu mpeleka kwa mama mkwe na wewe unafika unazaa tu leo mtoto wa kwanza, mwaka unakuja mtoto wa pili. Yaani uogopi? Uogopi kama hapo sio kwenu? Unazaa tu, mshauri bwana, mfanye nini? Ukifika pale unatotoa tu. Mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, upo kwa mkwe wako, mwanamke naye una akili timamu, baada ukae na wewe uweke msimamo wako, unatotoa. Nyi wanawake nyinyi. Sasa mwisho wa siku mnategemea mume wako anategemea baba yake akishakufa ndio akae hapo. Kuna maifi zako sio umekaa kwa ume zako huko, waume zao labda wameisahau hiyo nyumba. Watarudi hapa mkuku mkuku. Ndio wako watakuchukua vyumba kupangisha, mume wako kabaki mdomo wazi. Tegemea cha ndugu.
Ufa maskini. Hivi wenye asili ya kurundikana makwao hii kabila gani?
Wazalamu. Wazalamu.
Kweli?
Jamani Wazalamu naomba mnisamee, lakini baadhi ya Wazalamu mmezidi. Yaani Wazalamu ndio mmezidi sana kuliko kabila lolote.
Haki ya Mungu.
Huwezi kukuta Muha akajirundika na mtu.
Kwa hiyo ni pwani pwani huku.
Umeelewa? Watu wa pwani, wa Pemba, mama ni wasau wa Pemba.
Hey! Watoto wa Kipemba.
Wapemba, Wazalamu.
Mama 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 mama.
Na Wazalamu wanakuwa mara nyingi sana ni wavivu kufanya kazi.
Unakuta
Kwa hiyo mtoto wa kiume anahisi anaogopa kuanza maisha.
anaogopa majukumu.
Anaogopa majukumu. Kwa hiyo anaona kuoa. Tena naweza nikasema na wasema watoto wao, pengine hata wazazi wao wengine wanakuwa wanapendaga.
Wanachangia.
Wanachangia, wanadekeza watoto.
Hii mtoto aende kutafuta huko alete.
Oa tu ushabalehe, oa ingiza Wapemba. Ushabalehe, wanamuolea hadi mwanamke wanamuingizia ndani. Unaona, unakuta nyumba ina watu kibao, ukija kwa hesabu unakuta mkwewe sijui na nani sijui na nani. Eh bana, acheni mambo hayo ya umaskini. Nyinyi ndio mnakaribisha umaskini Tanzania. Nyinyi ndio mnakaribisha nini? Au unakuwa bwana Chimwaga? Au mnakaribisha umaskini Tanzania jamani, mimi ninavyoona.
Hawaendi kutafuta, hawaendi kufight.
Tafuteni pesa vijana.
Unakuta mtu ana watoto wanne yuko nyumbani mpaka watano mpaka sita, anaishi na watoto wake pale pale kwenye ile nyumba, baba yake yupo na mama yake yupo, mpaka anakuja kupata mjukuu yuko pale pale, na mjukuu anakuja kuuliza, baba, nyumba yetu sisi iko wapi?
Yuko pale pale.
Umejenga wapi mji? Hana cha mji.
Hapa kwa babu yako.
Mwisho wa siku sasa, huyu mwanaume anaenda kwa mganga, anamtoa kafara baba yake, abaki mama na yeye, ili waweze kumiliki vizuri.
Ili nyumba iwe ya kwako. Sasa.
Umeona sasa? Kwa sababu mtoto wa kiume siku zote adui yake ni babake.
Kabisa.
Hawezi kukubali babake aendelee kuishi na miaka 60, 70, 80 yuko pale.
Ni lazima tu atakuwa na muinda kwa vyovyote vile. Kwa hiyo wazazi wetu pia mnaotutazama kupitia Wasamalia TV, na nyie pia chukueni hatua, wawe wakali.
Wafukuzeni.
Ikishafikia mtoto na miaka 18 20 aondoke,
Kwanza kijana mwenye miaka 22, kama usomi chuo ondoka hapo nyumbani.
kajitegemee, kafight, kapambane.
Umeelewa? Kama una unalofanya usomi chuo, ulifeli form 4 kwenda chuo. Una sababu ya kwenda usomi form 6 wala hausomi chuo, hapo nyumbani kwa babako ondoka, kimbia, nenda katafute maisha huko, kabebe mizigo ustilio, nenda kabebe huko kajitafutie maisha yako kijana.
Wewe. Waambie maana hawaelewi, yani hawaelewi.
Umeelewa? Unakaa nyumbani hapo unafanya nini? Unakaa mgongoni kwa baba yako unafanya nini? Unakaa mgongoni kwa mama yako, eh?
Wanapigana vikumbo tu. Kipi kipi, wanapishana kwenye milango ya vyoo, kwenye
Unakaa mgongoni kwa mama yako unafanya nini? Unakaa na dada zako huko wasichana, unataka kuwafanya nini? Kuwalawiti. End of the day utakuja kuwalawiti dada zako kwa sababu unakaa na dada zako, mtoto kiume unafanya nini kwa dada zako?
kumbe je, wanapishana tu hivi.
Eh? Mnapishana na dada zako, unataka kufanya nini kwa dada zako? Mfike mahala watoto wa kiume mjitambue, mfike mahala watoto wavulana mjikwamue. Ukijiona mpaka leo una miaka 25 upo kwa mama yako na baba yako, au una miaka 24 wewe ni shoga.
Hamna kitu hapo. Hapo hamna kitu.
Au nimeongea lugha mbaya? Au nimeongea lugha
Sasa hapo kumwatu. Hapana, hapana.
au nimeongea lugha mbaya kusema au ni shoga, wewe ni shoga?
Ushoga ni kweli. Kwanza hilo ushoga pia, hii mada kubwa tunakuja kuifafanua zaidi. Mimi kuna siku nilimwambiaga mtu mmoja hivi, nikamwambia kulikuwa kuna pilika pilika zile za wale si wazungu wale si Waarabu, walikuwa wanauza perfume zile. Zilivumaga sana mwaka jana hivi, wanauza zile perfume kwamba ukinunua ile perfume ukijipulizia unakuwa una hali ile ya ushoga. Ilivumaga sana mashuleni mpaka wakapiga marufuku kwamba msinunue hizo perfume, si lotion, si mafuta gani.
Yaani hizo perfume ukizipaka unafanya wewe unakuwa shoga au zina sumu au zina nini?
Ukipulizia ile yani zina sijui zina kitu gani, lakini ilikuwa iko hivi, kwa hiyo zilikuwa zinauzwa sana humo mtaani. Kwa hiyo ikapigwa hiyo marufuku. Hiyo ni mada kubwa. Ishu ya ushoga kiukweli, mwanaume huwezi kukaa nyumbani tu, malezi nyumbani, umelelewa na baba na mama, basi fikia hatua na wewe pia ukaanzishe mji wako, basi hama. Mimi nakwambia nina marafiki zangu wawili hivi, hao mimi tangu nije hapa Dar es Salaam nimewakuta nyumbani kwao mpaka leo tunaongea, mmoja na watoto wawili, mwingine na mtoto huyu jitu kubwa na miaka 27, mpaka leo wapo kwa baba na mama wapo.
Mmoja.
Yaani mtu haoni aibu. Ujue ifikia hatua mwanaume uhame hata mji. Yaani kama umezaliwa hapa Dar, hama nenda mkoa mwingine kama Arusha, nenda Mwanza, kahangaike kule, kafuate maisha kule.
Nenda Arusha. Kama unaona aibu hapa Dar es Salaam kubeba vitu.
Nenda ukapambane kule. Yaani huna sababu.
Amuoni wenzenu waha.
Umeona mtu atoka Kigoma anakuja kupambana wapi? Dar es Salaam, anatafuta maisha.
Yes.
Yes, lakini jitu yupo Dar es Salaam tu kwenye alikozaliwa hapa, kwa mama yake na baba hapa. Yeye kazi yake ni kupiga tu story vijiweni, hawana kazi ya kufanya, maskini ya Mungu, wanajifanya wao ni wazawa. Mwisho wa siku wana bebesha mimba, wapo tu.
Wengi wanakuwa kama bodaboda. Umeelewa? Wengi wanakuwa kama bodaboda.
Yaani wapo tu, mwisho wa siku wanakuwa mateja. Ujue nani Bi Fatma, mateja wengi, mateja wavuta unga wale wengi ni wazawa, wengi mno ni wazawa,
Unakuja kuwakuta saa 7 wameshaenda kula eh? Ndio. Mbona inajulikana kabisa?
wengi sana ni wazawa. Hata wezi hao vibaka vibaka hao wengi ni wazawa ambao wanapiga zile ngeta zile mitaani kule, wengi ni wazawa kwa sababu hawana future nyingine ya kutoka wakatafute maisha sehemu nyingine kama tu watu.
Kabisa. Kabisa.
Yes. Sasa mimi pia 50% hizi lawama ziende kwa wazazi, kwa sababu hawasimamii misingi bora pia ya watoto wao.
Ya watoto wao.
Wanawabeba, wanawalea sana kwenye maisha ya mayai mayai, kuleana hivi. Kuleana hivi mwisho wa siku unasababisha mtoto wako awe mwizi. Mwisho wa siku mtoto wako anakuwa Kwenye hali ya ushoga tu kama jinsi tulivyosema. Yeye atakuwa kwenye hali ya ushoga, mwisho wa siku anakuja kuoa, bado yuko nyumbani, unaletewa mkwe huko, mtoto wako wa kiume yuko nyumbani, unaletewa mkwe.
Mama anavitafunio mke wangu hajapata hela.
Kwa hiyo hizi yes.
Mwanaume anaamka asubuhi, mtoto wa kiume, mama wewe, mimi wapa watoto zako wa kike, mke wangu hujampa hela vitafunio.
Kwa nini? Hiyo ni aibu, aibu, aibu
Yaani unaomba hela vitafunio kwa baba yako. Yaani hela vitafunio ya mke wake anaomba ujue wapi kwa baba yake.
kwa babake.
Baba, mke wangu hajapata huko Aisha, hajapata ndani hivi. Kumbe mke wangu hajapata vitafunio. Uko wali nimemwachia ndani kule.
Hiyo si aibu rafiki yangu?
Ah, wali umemwachia Kama ungalau funue wali pale. Ye. Yaani mwanamume unaongea kabisa mke wangu hajapata hela vitafunio.
Kwa aibu kubwa sana. Mimi tu hizi lawama hizi tuwatupie wazazi wetu 50%, lakini 50% pia tuwatupie hawa vijana wenzetu, baba zetu, ndugu zetu.
Wazazi wetu, wazazi wao.
Wapo wengine mpaka mababa wanaitwa, wako majumbani, yuko nyumbani kwao kwenye vijumba vya ulisi.
Miaka 50, 60.
Tena hawa
Hajui hata tofali linauzwa wapi.
tena Bi Fatma, kwenye vijumba vya ulisi kuna watu wana nyodo humo, nakwambia hajui mchanga umetokea wapi, hajui mfuko wa simenti ulinunuliwa vipi, lakini nakwambia ameng'ang'ana kwenye vijumba vya ulisi kuwanyodoa wapangaji tena.
Tena nyumba ya ulisi yenyewe ya marehemu babu bibi.
Babu.
Marehemu no, sio baba, babu.
Babu.
Yaani kafata mkumbo baba yake naye alilisi, baba yake akaja tena akafa, baba yake amemlisi baba yake, na baba alipokufa baba yake naye kaja kuchukua yeye. Na bado kuna wanayo na yaani nyumba inakupaka watu kama hao sasa kuto kurekebisha nyumba. Unakuta nyumba paka unaingiza mkono unatokea kwa ndani.
Nakwambia.
Kazi kumiliki nyumba, kodi wapangaji, lakini kurekebisha nyumba wanashinda. Yaani kwa nyumba ina watu ime nini? Ujue nyumba wamelisi watu kibao. Hamna kukarabati kwenye nyumba kama hiyo. Utakuta nyumba vyoo vichafu, nyumba iko hivi.
Vyoo vichafu.
Inakaribia kudondoka.
Nakwambia mvua ikinyesha, ombea mvua inyeshe.
Dirisha unasema kiberiti au kitu gani? Watu kumbe madirisha tuwezesha kuwa makubwa. Wao bado na madirisha ya mwaka 91.
Ana kidirisha hivi kidogo.
Kidirisha basi umelisi, rekebisha nyumba. Uwezi.
Na arekebisha nyumba ya kwake.
Na uwezi kurekebisha kwa sababu ni laana ya kupewa.
Ngoja kwanza ale.
Yaani ukishaona mtu ambaye unalisi vitu sana sana una laana. Kwa sababu hujui yule mzee wako au vile viwatu vilivyopita walikuwa wamemiliki pale, walikuwa wamepata nini, wamejengea nini kwa kitu gani?
Huenda aliua
Wewe unajua babu yako alijengea nini ile nyumba uliolisi?
kichwa, huenda alijengea kichwa cha mtu pale, amekifukia chini pale.
Sasa
Uona kuja kulisi bila masharti, hujui, hajui masharti yote, maskini ya Mungu.
aliiba. Aliiba.
Yeye anapenda tu kulisi.
Alipata kwa waganga. Alizulumu makampuni ya watu huko kipindi hicho. Wewe umekaa kwenye jumba ambalo hulijui limeanzia wapi, bati wala nini. Lazima uwe na laana. Hiyo nyumba haiwezi kuwa sawa. Kitu chako huwezi kupata laana nacho kwa sababu unajua nimepata kwa shida kwa kiasi gani, nimefanya nini. Lakini ukitaka uwe na laana, usiendelee na hilo jumba lako hilo. Yale majumba yanoporomoka yale. Lisi nyumba ambayo hujui. Nyumba ya babu yako. Kaa lisi, kaa tegea watu wafe, wewe uje kulisi baadaye.
Bi Fatuma,
Itakushinda sana.
mtoto wa kiume usipende kulisi vitu ambavyo huvijui. Nenda kapambane na maisha yako, katafute pesa, jenga nyumba yako.
Ndio.
Hiyo nyumba ya urisi basi waachie hata kama watoto wa kike basi, kwa sababu at least mtoto wa kike akiachiwa nyumba ya urisi ni bora, kwa sababu anaweza akaolewa mtoto wa kike akaachika kule, maskini ya Mungu.
At least.
Na mtoto wa kike hawezi kulazimisha ndoa.
Ndio.
Akiandikiwa taraka, maskini ya Mungu hana mahali pa kwenda, ni lazima arudi wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Lakini wewe mwanaume mwenzangu kama mimi, umeng'ang'ana kwenye majumba ya urisi na dada zako mnapishana vikumbo tu kwenye vyoo.
Na dada zako.
Hiyo ni wanasema nini?
Upungufu wa akili, upunguani.
Upunguani. Upunguani. Yaani huwezi kukaa kwenye majumba ya ulisi kama umetimia, kama una mikono miwili, una miguu miwili, una akili zako timamu, huwezi kuendelea kukaa hapo. Unafanya nini?
Mtegemea cha ndugu.
Hufa maskini. Alafu asilimia kubwa wanaopenda kulisilisi hawa, mimi nakwambia huko, Hawa ndio wanakuja kulisishwa mikoba ya uchawi. Na wachawi wengi, asilimia kubwa wachawi wengi Wamelisishwa, wanapenda kulisi majumba ambayo hayahusu, kwa sababu huwezi jua, kama jinsi ulivyosema, huwezi jua baba yao alipataje ili nyumba.
wamelisishwa.
Kuna majumba mengine yana mikoba ndani mle, yana mikoba ya uganga, Kuna vijini vipo, yapo majumba sisi tunawashuhudia, kuna vijini, na ndio maana Mpemba akinunua nyumba, Mpemba, Mwarabu, Msomali akinunua nyumba kama yale majumba ya fulani fulani huko Tandika, si Mbagala, akinunua tu ni lazima kwanza alivunje.
Vichwa vimefukiwa. Ivunjwe. Halali.
Na kama havunji lazima amlete mtaalamu aje kusoma madua. Anasoma madua, unakuta vibuyu vinadondoka. Kwa sababu haya majumba yana siri kubwa. Kwa hiyo mwanaume mwenzangu, achana na habari ya kung'ang'ania kwenye majumba ya urithi. Hizo nyumba za urithi zibaki tu kama pending. Kama baadaye mtauza, uzeni, mgani pesa, kila mtu aendelee maisha. Lakini si kung'ang'ania kwenye majumba, unapishana na dada zako, unaoa huko, unampeleka mkeo pale, yani unaleta, unatia aibu, unatutia aibu wanaume wenzako. Hakikisha kwamba unachukua hatua sasa kwenda kupanga, kapange mipango mizuri na mkeo. Mwisho wa siku mtanunua kiwanja, mtajenga, utajua uchungu wa tofali, utajua uchungu wapi mchanga unapatikanika, lakini sio kwenda na maisha yako. Mimi kiukweli swala hili Bi Fatuma, mimi siliafikia hata kwa dawa. Yaani la ishu ya kuoa kipindi mtu yuko nyumbani, anamleta mkeo nyumbani na kung'ang'ania maisha ya nyumbani na kung'ang'ania ulisi wa nyumbani, mimi hilo kiupande wangu siwezi kuliafiki na siwasihi watu hivyo.
Hauliafiki.
Sijui labda watazamaji wetu ambao wanautazama kupitia kipindi chako hiki cha ndoa na mahusiano, labda wao nao pia watakuwa na maoni yao.
Ndio. Ndugu mtazamaji, mpaka hapa mimi naona tumefika tamati katika kipindi chetu cha ndoa na mahusiano. Kwa hiyo katika mada yetu ya leo tulioizungumzia, mcomment hapo chini kama kawaida yetu tunavyofanya au ada yetu tunavyofanya, kutuambia nyinyi wenyewe, nyinyi kama nyinyi watazamaji, mnalionaje swala hili tulilongelea leo?
Ndio.
Mnaonaje? Mtoe comment zenu hapo chini na sisi tutasoma na tutaruka nazo baadaye.
Yes.
Asanteni sana kwa kutusikiliza, asanteni sana kwa kutufuatilia. Tunashukuru kwa kuto kuzima data mwanzo mwisho. Tunasema asante na tukutane tena kipindi chengine muda kama huu, wakati kama huu. Tunasema kwa heri.